Real choice. Real choice.
How you doing? You good? I'm good too. Mimi ni Realboyeva, Real Boy Eva kwenye Instagram na Twitter, unaweza kuweza kubonyeza hivyo hivyo, natumia Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima, halafu tukacheki na deals nyingine jinsi ambavyo zinaweza kwenda au kitu gani ambacho kinaweza kuweza kufanyika. Speaking about Instagram, leo kupitia kwa gwiji na mbunge wa Muheza, namzungumzia mwanafalsafa Mwana FA Hamisi Mwinjuma, ameshare kuhusiana na kile ambacho amekiandika miaka 20 ya ngoma yake ya kwanza alivyoanza game ya muziki wa kizazi kipya. Miaka 20 sasa hivi imetimia toka single ya kwanza ya Mwana FA ambayo aliitoa inafahamika kama Ingekuwa Vipi. Na falsafa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, gwiji ameshare na ameandika hivi: wimbo wangu wa kwanza Ingekuwa Vipi featuring J Mo Famous ulitoka siku yenye tarehe kama ya leo, tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2002. The rest is history. Namshukuru Mungu kwa kunipa miaka 20 na bado ina hesabu kwenye hii kitu fam, na wote mlioniunga mkono kwenye hii safari. Wakati tunaadhimisha, nisaidie kunitajia wimbo wako bora kutoka kwangu. Nataka tu kujua kama tukifikiria kutoa wimbo mwingine tuelekee wapi. Alafu akaandika hashtag Uncle FA, hashtag FA Scoba, hashtag MC with MCs. Alafu aka mention Bonny Love kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Ameshare hiyo kuhusiana na miaka 20 ya single yake ya kwanza aliweza kuweza kuitoa, na maanake ni kwamba mafanikio ambayo ameyapata kwa kipindi cha miaka yote hiyo kuendelea kuweza ku maintain kwenye industry, lakini pia huku akiwa na majukumu mengine yanaendelea. Sasa Maua Sama amecomment na yeye ameandika pale ngoma ambazo anafikiri kwamba ni ngoma kali kutoka kwa Mwana FA au ngoma bora kutoka kwa Mwana FA. Anasema Mfalme, Kiboko Yangu, ya Laiti, Gwiji, Hata Sielewi, alafu akamalizia kuandika nyingi sana, alafu akamention Mwana FA. Lakini Yankila Msodoki yeye amecomment pale akaandika Binamu, maana ni kwamba ndio ngoma ambayo anaizimia kutoka kwa mtu mzima Mwana FA na watu wengine kibao ambao wameweza kuweza kujiacha pale kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Mwana FA, mbunge wa jimbo la Muheza. Na miaka 20 ambayo Mwana FA anasherehekea, nakumbuka moja kati ya lines ambazo zinapatikana kwenye hiyo single ya Ingekuwa Vipi, kuna line anasema kwamba angeimba nini Sister P asingekuwepo ZB. Sasa hii line wakati ilivyotoka kwenye hii kazi, ZB alikuja baadaye na alikuja akatoa ngoma kipindi hicho, ngoma inaitwa kama Hey Hey DJ, kama umeisikiliza pia amempitia mle pia mwanafalsafa kwa sababu tu ya hii line ambayo FA aliiandika kuhusiana na Sister P. Miaka 20 ya Ingekuwa Vipi na ngoma ambayo ya kwanza kabisa ya mtu mzima Mwana FA. Sasa leo tarehe 2 ya mwezi wa pili, wakati gwiji Mwana FA akisherekea mafanikio ya Ingekuwa Vipi kwa kipindi cha miaka 20, Shakira anasherekea miaka 45. Alizaliwa siku na tarehe kama ya leo, kwa hiyo amefikisha miaka 45. Ni mwanamuziki, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa maarufu sana, au maarufu wake ulizidi zaidi pale alipoanza kujulikana kwamba yupo kwenye mahusiano na moja kati ya wachezaji kutoka katika kikosi cha Barcelona, namzungumzia Gerard Pique. Shakira ni miongoni pia mwa wasanii ambao wana hits kali kama La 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 ambayo kazi zake zilifanya vizuri sana kipindi cha Kombe la Dunia, na pia amekuwa mtunzi mzuri sana kwa kipindi hiki ama kwa nyakati hizi ikifika kipindi cha Kombe la Dunia. Hebu tuambie unakumbuka kitu gani siku na tarehe kama ya leo? Na big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia. Kama umezaliwa siku na tarehe kama ya leo, basi happy birthday. Lakini pia kuna madini mengine mengi ambayo tunaendelea kuweza kuyachapisha. Mimi ni Realboyeva, Real Boy Eva kwenye Instagram na Twitter, bonyeza hivyo hivyo nukta kubwa. Baadaye tena.